Kuki iwe kwa shoka, Mama Abedi ni lazima afe. Mbegu! Mbegu!
Baba.
Umesikia nini?
Hapana baba. Mimi sijasikia chochote.
Una uhakika na unachokizungumza?
Ndio. Kwani kuna nini baba?
Moshi. Mbona kama una wasiwasi na safari? Moyo wangu umekuwa mzito sana.
Wasiwasi gani wa Abedi? Ina maana uniamini au? Sana. Kwani wapo watu walioiamini mizimu kuiomba mvua inyeshe na Mungu akawasikia na mvua ikanyesha. Ni swala la imani tu. Vipi? Unaweza ukaambatana na mimi?
Sawa. Takuwa na amani pindi tu tabasamu la mamangu likirejea.
Gati mdogo wangu, nifanye nini mimi? Maana hali inazidi kuwa ngumu sana kwangu.
Kaka, inabidi tuangalie upande wa pili. Bila ya hivi naweza kujikuta maji yanauzidi unga.
Kiukweli Mariaga ananitia simanzi sana mdogo wangu.
Kwani baada ya kutoka kwa mganga kuchukua dawa alidondoka tena?
Nimemshuhudia kwa macho yangu, lakini kwa hii ya jana usiku imekuwa ni mara ya kuwa na wasiwasi hata na yule mganga mwenyewe.
Kwa nini? Na ulienda kwa mganga gani?
Kwani unamfahamu mganga Mbuli?
Mbegu?
Ehe, vipi? Mbona kama gari lililoibiwa?
Dada, nilikuwa nakuja kwako.
Sawa basi tuongozane.
Hapana. Hata hapa tunaweza tukazungumza.
Kuna habari gani? Mbona unanitisha mdogo wangu?
Dada, niahidi kwanza. Kama nikikwambia usimwambie mtu yoyote yule.
Sawa, nakuahidi. Niambie mdogo wangu, sitamwambia mtu yoyote yule.
Jana kipindi niko nyumbani, baba alirudi akiwa na hasira sana. Lakini alikuwa yuko na rafiki yake.
Nani? Mganga Mbuli?
Dada, mimi naenda baadaye.
Karibuni.
Asante mganga.
Ulifanya kama nilivyokuagiza?
Ndiyo mtaalamu.
Abedi.
Umelijuaje jina langu?
Naitwa Majige. Mwana anza kamba. Pole sana. Mama yako hali yake sio nzuri.
Ndiyo mtaalamu. Tukomba utusaidie sana tafadhali, ili mamangu arudi kwenye hali yake ile ile ya awali.
Jana walitaka kumtoa kikoro, lakini kwa bahati nzuri Moshi alifika kwangu na wakashindwa kufanikisha kusudi lao. Nitawapa dawa, mwende mkamchemshie anywe, nyingine akaoge. Baada ya hapo akishakaa sawa, mtamleta kwangu ili niwape kinga.
Mama, mkono unaniuma sana.
Pole sana mwanangu.
Kwani mimi ni nani?
Wewe ni Maliyaga Mwaifunga. Hao maumivu unayosikia ulidondoka jana na kupoteza fahamu.
Na ni kwa nini hali inanitokea ghafla?
Maliyaga mwanangu, hata sisi wazazi wako hatuelewi, lakini baba yako ameenda kutafuta chanzo cha ugonjwa wako.
Sawa. Kingine, nilikuwa naomba ruhusa niende kwa bibi, maana ni muda mrefu sana sijamuona. Halafu kwani hamjamwambia kuwa mimi naumwa? Mbona hajaja kuniona? Hivi mama, kwani nitakuwa kukaa ndani kila siku?
Mwanangu Maliyaga, mbona hujionee huruma wewe eh? Ukikaa sawa, baba yako atakuruhusu utoke humu ndani.
Ah, nataka kwenda kwa bibi.
Ehe, baba yako huyo, naomba umwambie mwenyewe.
Kwani kuna nini hapa?
Karibu mshikaji wangu.
Asante kaka. Naona usafi nini?
Si unajua mazingira bana. Tumepikana na wadudu nyemelezi.
Ni kweli kabisa. Vipi lakini kaka, ndoa inasemaje?
Ndoa bana iko poa.
Japo si sana.
Ule usemi wa Waswahili wasemao, cheti kwanza, mitihani baadaye. Naona umeshaanza kufanya kazi sasa. Ehe, kwa nini kidogo?
Kuna mtu anaivuruga amani ya ndoa yangu, na naona wazi kabisa nyumba yangu kaimwagia petroli na kiberiti kakishika yeye kwa mbali.
Gati, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Langu lako, lako langu. Ni nani huyo anayetaka kuharibu?
Ni cha muogo, baba yake mdogo na mke wangu.
Kwanza hongera kujitoa kuwa sehemu ya familia ya yule mzee. Huo ni moyo wa kipekee sana. Kwa skendo za yule mzee, hata ningekuwa ni mimi, kwa yule mwanamke nisingemuoa.
Nifanyaje sasa mwanangu, ili niweze kuwa mbali na yule mzee mchawi?
Hivi ni mara ngapi nilikuonya kuhusu kuizungumzia vibaya familia yangu? Na wewe Duke, umekosa kazi ya kufanya mpaka unafuata umbea nyumbani kwangu?
Gati, baadaye bwana ndugu yangu.
Sasa nasema hivi, mmepiga jiwe mzinga wa nyuki na hamna pa kujificha. Nitawaonyesha.
Na wasiwasi sana kwenye hili, huenda tusifanikiwe.
Kwa nini?
Safari yetu imekuwa mkingamo sana. Wakati wa mwezi mpevu uko tayari, tunapaswa kutoa sadaka ya damu, na safari hii ipo kwa upande wako. Huoni kama ni tatizo hili?
Mbuli, uchawi nimerithi kutoka kwa mababu na mababu. Uchawi huu umetoka mbali sana, na hakuna anayeweza kufahamu kitovu cha uchawi wangu kiko wapi, na atakayethubutu kifo ni halali yake.
Na wasiwasi na mtoto wako, anaweza kuzuia hichi tunachokifanya.
Una maana gani kusema hivyo?
Mwanao alisikia mazungumzo yetu yote, na hivi sasa Abedi yupo kwa mganga kutafuta ukweli kuhusu ugonjwa wa mama yake.